Jonte, leo ni Sunday, kuna message yoyote kwa mafans wako?
Message. Unajua kuna aina mbili za shida.
Gani na gani, Jonte?
Ya kwanza, kuna hii shida Mungu anatupitishianga sisi watu wake. Ndio faith yetu ikuwe strong, character yetu ikuwe strong, na nguvu zetu za ndani zikuwe revealed. Very nice. Hizi na shida ama hizi test haziwezi kumaliza.
Ni kweli.
Zinakufanya ukuwe stronger.
Na shida ya pili ni gani, Jonte?
Shida ya pili ni yenye unapitianga juu kuna siku moja ulifanya mtu aumie. Unaona nini kana karao? Unaona nikienda pale tao nishike tu kijana tu bure, hajafanya makosa yoyote, niende nimfungie ndani, apigie mama yake simu anitumie 2,000 ndio ati niwachilie kijana yake. Na mama yake ni kukota anakota. Judge anatuma mtu treason na makosa ya rating. Anaweka jamaa innocent treason atijua anatatiwa do. Mwanasiasa anachukua pesa ya maendeleo ya wananchi anaikula na familia yake. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Unajua hiyo pesa ama hongo inakuanga tamu sana at first, baadaye inaanza kukula pole pole. Hiyo ni sure bet, na sio mimi nimesema. Unakula jasho ya mtu innocent, unafikiria itatita tu. Hapana. Proverbs 20:17. Food gained by deceit is sweet to a man, that afterwards his mouth will be full of gravel. Yani shida zinakunyorosha na wewe uko zile za ati ni Mungu ananithitishia majaribu. Wewe wacha. Ile hongo ulikula ya mtu innocent ndio inakunyorosha my friend. Watu wangu, Mungu awabless nanzi.